Of food security.
Na wazee wa jamii ya Agikuyu wamejitokeza na kuwakashifu viongozi wanaotumia muda wao mwingi kuendeleza siasa za matusi badala ya kushughulikia mahitaji ya waliowachagua. Katika mkao na wanahabari, viongozi hao wanataka kila kiongozi aliyechaguliwa kushirikiana katika kutafuta suluhu ya matatizo yanayoathiri taifa kama vile ufisadi, ukosefu wa ajira kwa vijana na uchumi unaodorora.
We Supreme Elders of the Gikuyu Cultural Association Athamaki Horo wa Ng'era, Njathi wa Mbatia, Kariuki wa Kabue, and Thiong'o wa Gitau are the cultural leaders of our community, a position bestowed on us by elders after a thorough vetting. Our role is to provide guidance and direction on all our cultural activities and other matters affecting our community. We reciprocate with the elders of equal standing from other communities in Kenya. We have keenly followed institutions affecting our community in recent times. Our coffee, tea, milk, and other agricultural fences are suffering. Yet, our political leaders are busy attending political rallies and engaging in blame games. We acknowledge the economy is on a downturn. The level of unemployment among the youth continues to rise. Corruption menace continues further weakening our situation. As we speak now, three counties are without functional governors due to corruption-related charges. We support the ongoing war on corruption, as this is the only way that the country can achieve its social and economical